Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Iko taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, ambayo inasema kwamba sote tunafahamu Watanzania wote tupo katika maombolezo ya kitaifa katika kuomboleza kifo cha rais wetu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Katika kipindi hiki cha maombolezo, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola wapo imara kuhakikisha hali ya amani na utulivu inaendelea kuwepo nchini kwa kipindi chote na hata baada ya kipindi cha maombolezo. Hata hivyo, tumeona katika mitandao ya kijamii baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema wakihamasisha wananchi kukusanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2020 ili kumpokea kiongozi mmoja wa chama hicho anayetarajiwa kurejea nchini kama wanavyoeleza katika mitandao hiyo. Kurejea kwake hiyo ni haki yake kama ilivyo kwa Watanzania wengine, kwa sababu nchi yetu iko salama sana kwa maisha ya Watanzania, hata kwa wageni wanaofika katika nchi yetu. Jeshi la Polisi limefuatilia nchi nzima kuona kama kuna taarifa iliyofikishwa kituo chochote cha polisi kwa ajili ya kusanyiko hilo wanaloliitisha katika muda uliotolewa kisheria, lakini hakuna. Kukusanyika ni haki ya kila Mtanzania, lakini hakuna haki isiyokuwa na wajibu kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wale wote ambao kila mara wana nia ovu ya kuchafua taswira nzuri ya nchi yetu kwa kuitisha mikusanyiko bila kufuata sheria kwa makusudi, watambue watachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi. Aidha, tumeona pia kwenye mitandao hiyo hiyo ya kijamii wanaojiita viongozi wa wanafunzi wakihamasisha wenzao kugoma na kutoingia madarasani kuanzia tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2020 kwa kile wanachokiita kuishinikiza bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kurejea masharti ya mkopo kati ya serikali na mnufaika, yani mwanafunzi, wa fedha za kujikimu. Wakati tunaendelea kufuatilia wanaosambaza ujumbe huo, Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wenye nia hiyo wafuate sheria, kanuni na taratibu za kutatua jambo hilo kama lipo, badala ya kufuata taratibu ambazo hazina baraka za kisheria wala miongozo ya vyuo vikuu kwa kuitisha mgomo na maandamano. Watambue Jeshi la Polisi halitasita kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria kwa yeyote yule atakayevunja sheria za nchi, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Pia ifahamike kuwa hivi sasa nchi yetu tunashughulika na jambo moja kubwa la kuomboleza kifo cha rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na hatutegemei na wala Watanzania hawategemei kuona mtu yeyote anayekosa busara na kuanzisha mambo mengine yaliyo kinyume na sheria, kanuni na taratibu za nchi. Na hii ni nakala ya taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi nchini Tanzania. Hii ni Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.